Baraza la Mashujaa la Kimataifa limeanzisha mpango wa kuwatambua mashujaa wote kote nchini. Katika hafla iliyoongozwa na mkurugenzi wa kamati la kimataifa Charles Onyango, alisema kwamba watakusanya maoni kutoka kwa wananchi ili waweze kuweka njia mahususi za kuwatambua mashujaa hao.
Tunataka maoni kutoka kwa wananchi kutoka sehemu mbalimbali ambazo watatupatia mwongozo kutumia wakati wetu muhimu, tukae chini ili tufanye hiyo mipango.
Aliongeza kuwa mpango huu unalenga kupata suluhisho la maswali mengi kuhusu mashujaa ambao wamechangia katika nyanja mbalimbali na hawajaweza kutambulika.
Kuna maswali mengi kuwa kuna watu ambao hawajatambuliwa katika serikali yetu. Itakuwa ni muhimu sana kwa idara yetu ya Heroes Council na bodi yetu na wakubwa wetu katika culture, ili tufanye mpango madhubuti, tuangalie vile tutafikia kila sehemu ya Kenya kuhakikisha kuwa watu wanafikiwa, wale ambao wanaweza tambuliwa ili kusaidia na kutambuliwa kama mashujaa.
Wakati huo huo, kamishna wa kaunti ya Embu Kaskazini William Owino alisema mashujaa hao watakuwa miongoni mwa wale ambao wataongoza vita dhidi ya pombe haramu na madawa ya kulevya miongoni mwa vijana.
We are looking for heroes who are going to support the government to destroy the things that do not add value within the youths.
Mshindi wa mbio za bingwa wa dunia wa mara mbili Catherine Ndereba akisema kuwa wanariadha kadhaa wametambuliwa na kuomba juhudi zaidi ziwekwe katika kuwatambua wengine ambao hawajatambulika.
Nikisimama hapa kama shujaa moja katika kitengo cha michezo, ningependa kushukuru sana kwa sababu kwa uhakika tumeweza kutambuliwa, ingawa sio wote wameweza kutambulikana. Tungependa kuambia serikali yetu iendelee kutia juhudi kwa sababu tumeona tukipatiwa medali.
Kiongozi katika mtaa wa Isiolo Daudi Tari Abakula aliomba Baraza la Mashujaa la Kimataifa kuwatambua mashujaa katika eneo hilo.
Tunafanya kazi mingi huko, kuna heroes mingi huko wanasaidia nchi nzima. Kama ukame ikitokea, kuna watu ambaye wanajitolea wengi, wanaokoa maisha, wanaokoa mali ya mamilioni.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.